Baada ya story nyingi, baada ya maneno mengi, ukisikia kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio hiki ambacho kimeweza kutokea kwa bidada Wema Sepetu, kwa sababu watu wengi hawakutarajia hiki ambacho kimeweza kutokea. Finally anaweza kujifungua mtoto wa kiume. Stories zilikuwa ni nyingi sana hapo nyuma kwamba Wema Sepetu amefanya surgery, I don't know what. Wema Sepetu ana pretend maisha kama Priscilla na Jux walivyoweka mtoto wao sijui nini. Ilionekana kama tumbo la kutengenezwa, lakini kumbe kiuhalisia the reason behind it ni kwamba tumbo lilikuwa la uhalisia na Whozu ameweza kuperform. Sasa imekuwa na story nyingi sana, lakini Wema Sepetu moja kwa moja amekuja kufunguka mara baada ya wale wote waliomsema hawezi kupata ujauzito, finally ameweza kupata. Hiki ndicho alichoweza kukizungumza. Swali ni kwamba ni kipi amekizungumza? Nikwambie karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa, nikwambie tu usisahau kusubscribe mtu wangu. Au unasemaje? Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo tunapata update na taarifa nyingi zaidi kuhusiana na mastaa mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sikilize Wema Sepetu nini ambacho amekisema. Hii ni Bongo Recap. Sasa Wema Sepetu baada ya kuweza kujifungua baada ya mtoto wake wa kiume, stories zimekuwa ni nyingi sana hapa katikati, watu wakisema kwamba mimba ya kutengenezwa, I don't know what. Stories zimekuwa ni nyingi of course, lakini kiuhalisia ni kwamba finally kile ambacho alikuwa anakitamani kimeweza kutimia. Wema Sepetu sasa hivi ni mama. Zamani alikuwa anaitwa mama mdogo, either mama mkubwa, hata mama mkubwa ipo kweli. Yeah, of course inaweza ikawepo mama mdogo, mama mkubwa, lakini ilikuwa haipo ile issue ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa moja kwa moja Wema Sepetu naye ana mtoto wake halisi. Sasa hivi moja kwa moja siku ya jana ripoti zimeonyesha kwamba ameweza kujifungua mtoto wa kiume, lakini watu wengi zaidi walikuwa unexpected. Sasa mara baada ya Wema kuweza kujifungua mtoto wa kiume, ameweza kuposti na kuwajibu wale wote ambao waliweza kushirikiana naye kuanzia mwanzo hadi hapa alipofika, na pia maisha ambayo aliweza kuishi kwa kipindi hicho. Ameendelea kuposti picha nyingi sana. Miongoni mwa picha ambayo ameweza kuposti ni picha ambayo imeonyesha tu mguu wa mtoto, kwa maana finally imeweza kutokea. Alianza kabla ya hapo, aliweza kuposti kuonyesha namna gani lifestyle alikuwa anaishi kipindi hicho akiwa na Whozu, kwa maana sasa hivi hapa tumpe kabisa taji Whozu, kwa kuwa baada ya kumpa mimba Tunda na Tunda hajapataga tena ujauzito mwingine. Yaani Whozu akipita na wewe lazima aache icon na damu fulani, na ndio maana unaambia bana kuna watu wana damu bana, kuna watu wana damu. Sasa Whozu aliweza kumfanyia surprise show baby, yani amewaalika watu bila kumwambia Wema Sepetu, alafu wakakutana na watu wengi sana. So kitu ambacho alikifanya kwenye ile party show, aliweza kualika watu wenye ujauzito, you know? Yaani ni watu wenye mimba tu. Sasa ile video imewaliza watu wengi sana sana tena sana. Ehe, wako wengine ambao wale pretend kuweka ujauzito, wako wengine ambao walikuwa na ujauzito kweli, ili mradi tu kuweza kucelebrate, wakiwemo wakina Aunty Ezekiel, wakina Salma, wengi sana walikuja kumsupport moja kwa moja Wema Sepetu. Sasa Wema Sepetu amekuja kupongeza kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Wakina Juma Lokole walikuwepo pia, wameweza kupongeza kwa kile kitu ambacho kimetokea. Yani haikuwa ni kitu ambacho alitarajia, lakini finally kimeweza kutokea. So more congratulations sana kwa mzee mzima Whozu, lakini Wema Sepetu pia. Sasa kuna baadhi ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza, walikuwepo kile Juma Lokole, walikuwepo watu wengi sana, lakini mimi naenda kwenye point moja tu ya Wema Sepetu, maneno ambayo ameweza kuyazungumza kwa undani zaidi kwa kile kitu ambacho kimetokea. Ameshajifungua, lakini hizi video zilikuwepo, umeona, zilitunzwa. So unajua bana, mambo ya walimwengu ni mengi sana. Alisubiri hadi finally ameweza kujifungua, and then wataanza kuposti sasa kama lifestyle fulani, protocol stages, namna walivyoanza hadi kufikia hapa walipofikia. Sasa Wema Sepetu alianza kwa kuwashukuru mashabiki zake na kuwashukuru wale wote waliomsema vibaya. Imagine, yani anashukuru kila mtu ambaye amemsema vibaya, na anasema kwamba kile kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yake sasa hivi hajaji chochote kile na wala halaumu kwa lolote lile, bali yeye anashukuru tu. Imagine hii, mtu umemkosea lakini bado anaendelea kushukuru na anasema ipo siku. Tuendelee kushukuru na tuendelee kujifunza kutoka kwa hiki ambacho kimetokea. Watu wamemsema maneno mengi sana Wema Sepetu kwamba hutoweza kupata tena mtoto hivi. Hata yeye pia alishakata tamaa, miaka 35 sio mchezo. Okay, tumpe congratulations nyingi sana Whozu. Wema Sepetu aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na aliweza kuandika maneno ambayo yalikuwa yanaelezea moja kwa moja kile ambacho kimetokea. So alianza kwa kuandika, "Oh this God, Rafiki zangu, ndugu zangu, mliniweza jamani, mimi nawapenda mno, kwa sababu ni surprise ambayo waliweza kumfanyia kutokana na ile event ambayo wameandaa pale. Wako ambao walikuwa na ujauzito real, lakini wako wengine ambao hawakuwa na ujauzito, lakini walijiwekea manguo kuonyesha kwamba hii party ni ya ujauzito na pia kumsurprise. Sasa Whozu alichokifanya ni kumleta tu na kutarajia hiki kitu ambacho kimeweza kutokea. So alikuwa so excited sana, yani alisema jamani, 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 ilikuwa ni noma noma sana. Sasa wewe kwa maoni yako una nini cha kumwambia moja kwa moja Wema Sepetu kutokana na muda mrefu kutokupata ujauzito? Yani una lipi la kumwambia? Jacqueline Wolper alikuwepo, Aunty Ezekiel alilia kwa furaha kwa kile ambacho kinaendelea. Wewe kama ukipata nafasi ya kuweza kuongea na Wema Sepetu, nini ambacho utamwambia na kipi ambacho utaona kabisa kitakuwa na muhimu kwake? Basi niandike kupitia comment section hapa. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi na story mbalimbali za nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini leo tulikuwa na Wema Sepetu na ameweza kufunguka A to Z kile ambacho kimeweza kutokea na pia furaha kubwa zaidi ambayo ipo baada ya kuweza kujifungua mtoto wa kiume. So kwa upande wako wewe, hebu mpe comment hapo, unamshauri nini? Yeye tayari ameingia kwenye nafasi ya kuitwa mama sasa, ukiachana na zile mama za kutoka upande mwingine, hii hapa ni mama kutoka kwenye sehemu yake OG. Hebu mwambie chochote, mshauri chochote na mpe nasaha yoyote ile ambayo inahusu maisha yake, ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Sina la ziada kwa sasa. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi, na kuomba sana bonyeza neno subscribe. See you next time. Ciao.